Sitakuwa bayana siri.
Saumu tatawu'i, saumu za sunna. Saumu tatawu'i, saumu ya sunna. Anasema man talabasa bi saumi tatawu'i, yoyote mwenye kuvagaana na saumu ya sunna, halahu qat'uhu, je, anaweza kuikata? Yani kukata kulipa kadha ili afunge saumu ya sunna. Wewe una deni la Ramadhani, lakini kawaida yako huwa unafunga kila Jumatatu na Alhamisi, au kuna ayyamul bidh ya masiku meupe. Sasa hii funga ya kulipa deni la Ramadhani, ambapo pengine ulifungua kwa ajili ya maradhi, ugonjwa au kwa ajili ya safari. Sasa wakati unalipa lile deni likakutana na saumu ya sunna, pengine ya Alhamisi au Jumatatu. Sasa je, unatakiwa uikate ile deni usililipe kwanza ili uhakikishe unafunga kwanza sunna, ukimaliza sunna afu unakuja kulipa kuendelea na deni? Ndo swali liko hapo. Anasema al-aula, jambo lililokuwa bora zaidi, liman sharaa fi ibada, kwa mtu mwenye kuianza ibada fulani, alla yaqta'aha, asikate ile ibada. Al-aula, jambo lililokuwa bora, liman sharaa fi ibada, kwa yule ambaye atakuwa ameianza ibada, alla yaqta'aha, asikate ile ibada. Qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala tubtilu a'malakum, wala msibatilishe matendo yenu, amali zenu, wala msibatilishe matendo yenu. Hiyo ni Surat Muhammad aya nambari 23. Lakini man sharaa, mwenye kuanza, fi siyami nafilatin, katika saumu ya sunna, fahtaja ila qat'ihi, akahitajia kuikata hiyo saumu yake ya sunna, fakad amila khilafan ula, atakuwa amefanya kinyume na mwanzo. Wala shay'a alayhi, wala hana kitu. Sawa? Kwa maana unawezekana ukawa uko unafunga sunna alafu ikaingiliwa ile sunna na saumu ya nini? Ya faradhi. Kwa ile sunna pale inakufa kifo cha kawaida, sawa sawa, kwa ajili ya nini? Ya faradhi. Tumelana vizuri eh? Kwa sababu faradhi haivunjwi kwa sunna, bali sunna inavunjwa kwa nini? Kwa faradhi. Kwa hiyo unapolipa deni la Ramadhani, ile ni faradhi. Ile saumu ya Jumatatu na Alhamisi ile ni sunna. Kwa hiyo uwezo ukasema mimi nilikuwa kawaida yangu nafunga Jumatatu na Alhamisi, muda wa kwamba deni langu limegonga Jumatatu, kwa hiyo naacha kwanza faradhi. Ile sunna pale inauliwa nayo inaingia katika sehemu ya faradhi, na wewe utanuia kwamba sunna lakini na faradhi, unapiga ndege wawili kwa jiwe moja. Kama vile ulivyokuwa pengine una utaratibu wa kuswali sunnat almasjid, tahiyat almasjid, ukaingia kawaida yako ni kuswali tahiyat almasjid. Sasa ukakuta watu wameshakimu swala, uwezo ukasema ngoja kwanza ni swali tahiyat almasjid kwanza, alafu nitakachowakuta nitaendelea. Pale pale ile nia yako inakuhesabia uko katika tahiyatul masjid na uko katika ibada ya swala ya dhuhuri au alasiri au magharibi au isha alfajiri. Tuko pamoja? Hal yajuzu lilmar'ati an tasuma tatawwa, je, inajuzu kwa mwanamke kufunga swaumu ya sunna duna idhni zaujiha, kinyume na idhni ya mume wake? Mkeo, je, kwake yeye inajuzu kufunga swaumu ya sunna bila idhni ya mume wake? Mke ataka kufunga saumu ya sunna lakini mume hajampa ruksa, ni sahihi? Majibu yako hivi: la yajuzu lilmar'ati, haijuzu kwa mwanamke antasuma tatawwa, kufunga saumu ya sunna, wa zawjuha hadhirun, na hali ya kuwa mume wake yupo, hana safari, yuko pale pale nyumbani. Haijuzu kwa mwanamke kufunga saumu ya sunna hali ya kuwa mumewe yuko pale nyumbani, illa biidhnihi, isipokuwa kwa ruksa ya mume. Funga mke wangu, mume wangu mimi nafunga. Haya, funga. Umeeleka vizuri eh? Tuko pamoja jamani? Tayib. Haya, ma hukmu ifradi aljumaati, ni ipi hukumu ya kuipwekesha Ijumaa au sabti au Jumamosi au ahadi au Jumapili, bisaumi, kwa kufunga saumu? Yaani wewe unaihusisha, unaitenga maalum, mimi bwana Ijumaa au Jumamosi au Jumapili nafunga bwana, hukumu yake nini? Anasema yukrahu fi siyami nafila, inakuwa ni karaha katika saumu ya sunna, ifradu yaumi aljumaa, kuipwekesha au kuihusisha siku ya Ijumaa, wa ifradu yaumi sabti, na kuipwekesha au kuihusisha siku ya Jumamosi, wa ifradu yaumi alahadi, na kuipwekesha au kuihusisha siku ya Jumapili, bisiyami, kwa kufunga saumu. Falau sama maa aljumaa, akifunga mtu sawa, maa aljumaa, pamoja na aljumaa, yauman kablaha, siku ya kabla yake, yani kaanza kufunga Alhamis, au yauman, au siku baadaha, baada ya kuwa Ijumaa imeshapita, fala ba'sa, hakuna nini ubaya. Wakadha, yani anakusudia hapa pengine siku ayyamul bidhi zile zikakutana na masiku hayo, sawa, yale masiku meupe, pengine masiku meupe ikakutana na siku ya Jumamosi au Jumapili au Ijumaa. Tumeelewana vizuri? Wakadha, na vile vile haifai, ni karaha kufunga yaumu sabti wal ahadi, siku ya Jumamosi na Jumapili. Walau sama aljumaa, na japo mtu atafunga Ijumaa wa sabti na Jumamosi, wal ahadi na Jumapili, maa zote pamoja, zote pamoja, akazihusisha zote, Jumaa, Jumamosi, Jumapili, sawa? Fala karaha, hapo hakuna nini, hakuna shida. Umeeleka vizuri? Sio ifrad. Ifradi kwa maana unaitenga siku, unaipwekesha maalum, sawa, hiyo haifai. Lakini ukipiga Ijumaa mpaka Jumapili ukamaliza, hiyo fala karaha, hakuna nini. Amma idha wafaka ahadun hadhihi alayam, au ikiwafiki siku moja, hadhihi alayam, siku hizi, yauman, sawa, Umeeleka vizuri? Amma idha wafaka, ama akiwafikiana au ikiwafiki, ama idha wafaka au ikiwafiki ahadun, siku moja, hadhihi alayami, ya hizi siku, yauman, ikawafiki siku ambayo sunna imesuniwa hiyo siku, siyamuhu, kuifunga hiyo siku iliyosuniwa kufungwa, ikawafiki na moja ya hizi siku, sawa eh? Siku ya Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, ikawafiki na siku ambayo anasema sunna imesuniwa siku hiyo, sawa eh? Siyamu, kusuniwa kufunga siku hiyo, ikawa imewafikiana na hizi siku tatu, kayaumi Arafa, kama siku ya nini? Pengine ikawa Ijumaa au ikawa Jumamosi au ikawa juma ngapi, au Ashura au funga ya Ashura. Ashura ikaangukia Jumamosi au Ashura ikaangukia Jumapili au Ashura ikaangukia Ijumaa, fala karaha, hilo pia lina nini? Fi ifradi saumihi, katika kuipwekesha saumu yake hiyo ya sunna, hakuna ubaya, kwa sababu imeswadifu, imewafikiana na ile siku ambayo sunna yake kufunga. Tumeelewana vizuri? Hey. Ma hukumu siyamu sita min Shawwali, ni ipi hukumu ya funga ya sita tu min Shawwali, siku sita za mfungo mosi? Ma hukumu, ni ipi hukumu siyamu ya kufunga asita min Shawwal, saumu ya siku sita ya mfungo mosi, saumu ya siku sita ya mfungo mosi. Kwa maana baada ya Ramadhani hapa tunaingia mfungo mosi. Wale wenye madeni watalipa, na mfungo mosi ni mwezi mzima. Kwa siku sita hizo unaweza ukala leo, kesho ukafunga, kesho kutokala, mpaka zifike siku ngapi? Ndani ya mwezi mzima una huo mwezi ucheze ufunge siku ngapi? Sita. Sio lazima ufululize kwamba unafunga leo, kesho, kesho kutwa mpaka sita ziishe. Unaweza ukarelax, lakini ukifuatanisha ukafululiza inakuwa bora zaidi. Umeelewana vizuri? Anasema siyamu sittati min Shawwali sunna, swaumu ya kufunga siku sita za mfungo mosi. Vijana wa leo na watu wa leo wanaita stashwari. Stashwari. Hii shwari ni nini? Cheni stashwari jamani. Chukua maneno ya Kiswahili mnachomeka humu ndani. Mtu mmoja akaulizwa, hivi nini maana ya stashwari? Hujui maana ya stashwari? Yaani sita safi. Ndio tafsiri yake, siku sita safi. Ile shwari ya kwenye Kiswahili haitwi hivyo, inaitwa sita min Shawwali, sio shwari. Sawa? Siku sita min Shawwali zinazotokana na mfungo mosi. Yaani ile swaumu ya sunna ya sita inafungwa mfungo mosi baada ya Ramadhani. Sasa ukiweka hiyo shwari hiyo maana yake nini? Umeelewa vizuri eh? Nini maana shwari sita shwari? Sita safi. Hizo safi bwana. Ndio maana afu mwenyewe anaweka sheria zake, na wameweka sheria hiyo, unaambiwa ukifunga hiyo shwari na masharti kweli kweli. Uruhusiwi kufungua bwana. Na utawapa tabu familia yako, maana yake ukifa natakia warithi na wenyewe kwamba baba alikuwa anafunga ile stashwari na wewe mtoto unatakiwa urithi, hakuna kuacha. Natia Uislamu ugumu bure. Hayo mambo wala hayapo. Watu wanaacha Ramadhani bwana, walikuwa wanafunga baba mtoto akufungie, itakuwa stashwari. Mnasema je, sita min Shawwal. Umeeleka vizuri? Ile sita min Shawwali ni sita ya mfungo mosi, sawa? Funga hiyo ni sunna jamani, alifunga Mtume Muhammad. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake.
Amesemaje? Amesema hivi, man swama Ramadhana, yoyote mwenye kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kama huu tuliokuwa nao, alipofunga thumma atba'ahu sittan min Shawwali, kisha akaifuatisha ile Ramadhani baada ya kumalizika tukalaidi, akaanza kufunga sita min Shawwali, siku sita za mfungo mosi. Mtume anasemaje? Ubora na fadhila ya saumu hiyo, kana kasiyami dahri, mtu huyo anahesabika thawabu zake kana kwamba kafunga mwaka mzima. Allahu akbar! Yaani unahesabika umefunga mwaka mzima na umefunga siku sita, namna ilivyokuwa ina malipo na ujira mkubwa na fadhila kubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hadithi imepokelewa, rawahu Muslim na al-Imam Muslim. Kwa nini? Lianna siyama shahri Ramadhan, kwa sababu funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, thawabuhu, thawabu zake, thawabu siyami asharat ayyam ashhur, thawabu siyami asharat ashhur ni thawabu za kufunga miezi 10. Yaani ukifunga Ramadhani moja tu, mwezi mmoja, thawabu zake ni sawa umefunga miezi mingapi? 10. Umeeleweka vizuri? Wa sitatu ayami, na funga ya siku sita, bisitina yauma, inakuwa ni sawa sawa umefunga siku ngapi? 60. Fahadha tamamu al-am, na hili linatimiza mwaka huu, mwaka mmoja ukijumlisha, imeleka vizuri, miezi 6, imeleka vizuri, na miezi mingapi? Siku 60, na ukijumlisha Ramadhani ngapi? Miezi 10. Imeleka vizuri eh? Eh? Siyamu dahri, funga ya kamzima. Tumeelewana vizuri eh? Swali lingine linasema, man itada siyama sita, yule aliyezoea kufunga funga ya sita min Shawali, siku sita za mfungo mosi, sawa? Man itada siyama sita min Shawali, yeyote mwenye kuzoea kufunga swaumu ya funga ya sita ya mfungo mosi, hal yajibu alaihi, je, ni wajibu juu yake ayasumaha fi kulli ami? Ndio watu tunazungumza kuifunga hiyo sita min Shawali kila mwaka ni wajibu. Wajibu manake lazima. Sasa je, ni kweli kwamba ukiwa umezoea kufunga sita min Shawali lazima usiache kila mwaka ufunge? Asema la yajibu, sio wajibu, sio lazima. Ala man itada siyami sittati min Shawwal, kwa yule aliyezoea kufunga funga ya sita, siku sita za mfungo mosi, sio lazima anyasumaha, azifunge fi kulli ami, katika kila mwaka. Lakini man itada, yule mwenye kuzoea fila alkhairi, kufanya kheri, la yambaghi an yatrukahu, haitakikani mtu aliyezoea kufanya kheri akaiacha kheri, maadama mustatia, muda wa kwamba ana uwezo wa kufanya kheri. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Tuishie hapo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda, kesho tutakwenda mapema tusome, tuizungumzie Lailatul Qadri na tuzungumzie Zakatul Fitri, lakini darsa letu tutalianza mapema kwa ajili ya kuzungumzia Lailatul Qadri na kuzungumzia nini Zakatul Fitri, ambavyo ndo tunavyo, na Lailatul Qadri ndo hii kumi la mwisho, ilikuwa tarehe 27 kwa mujibu wa wanazuoni, lakini Zakatul Fitri nayo tunayo sasa hivi mpaka baada ya kuswali Idi imekwisha Zakatul Fitri. Kwa tutazungumza hivi kwa ajili ya kuwaelimisha watu waelewe Zakatul Fitri na waelewe Lailatul Qadri ni ipi. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim.
اللهم فقهنا في الدين وعلمنا تفاسير والتآويل وارزقنا اتباعه. أشهد أن لا إله إلا الله، نستغفر الله. نسألك الجنة إلهي ونعوذ بك من النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم العفو. الحمد لله. جزاكم الله خيرا، جزاكم الله خيرا، جزاكم الله خيرا.